Kwingineko, mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe amewataka wakazi eneo la magharibi kupuuza propaganda inayoenezwa kuhusu bima mpya ya afya ya SHIF na badala yake wajisajili kwa wingi katika bima hiyo ambayo itawanufaisha. Anaarifu sasa Joseph Amunya Otieno.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Ivugwi alipoandaa matibabu ya bure na vilevile kuongoza zoezi la usajili kwa bima hiyo kwa wakazi wa eneo bunge lake, Mugabe ameelezea kusikitishwa na idadi ya chini mno ya wakazi waliojisajili na bima hiyo katika eneo hili ikilinganishwa na maeneo mengine nchini.
Kulikuwa na viongozi ambao walileta propaganda na maneno ya uongo kudanganya wananchi, na nia yao si ati wafaidike na chochote, haja yao ni kupinga serikali. Waswahili wanasema hasidi hana sababu. Hata iwe mzuri atasema ni mbaya, ikiwe mbaya atasema ni mbaya. Wale viongozi ambao wanasema kwamba SHA ni mbaya wakiongozwa na Rigathi Gachagua, kaunti yake ya Nyeri ndio number 1 kwa registration ya SHA. Ukienda Kirinyaga number 2, ukienda Embu number 3. Lakini ukikuja huku kwetu watu wetu wamedanganywa, wanasema SHA ni mbaya. Hapana. Sasa pia sisi tukasema sisi tusiwe wajinga. Tumejitokeza viongozi wa Western wote kuhakikisha kwamba watu wetu wanajiandikisha.
Faida hii program ni kubwa sana kwa sisi wenyewe. Pesa ambazo zitakuja katika sehemu hii ya Likuyani tukirejista kwa wingi itakuwa pesa nyingi. Mimi ningewahimiza watu wa Likuyani, msingoje wakati program hii registration imekwisha na mnasikia sehemu zingine hospitali zao zinapata pesa mingi, ndio mjitokeze kwanza kupiga makelele.
Mbunge huyo amesema analenga kuhakikisha wakazi wote wa Likuyani wanajisajili na bima hiyo muhimu, huku akitumia michezo na matibabu ya bure kuwaleta pamoja wakazi kujisajili.
Jambo hili tumelifanya kwanza kupitia kwa michezo ya mpira ili tuweze kuleta watu pamoja na tuweze kuwaandikisha katika Social Health Authority. Na nataka nishukuru sana watu kutoka Moi Teaching and Referral Hospital ambao bali na kurejesta watu wao wamekuja kutusaidia katika masuala ya matibabu. Tuko na medical camp na wananchi wanashukuru sana kwa huduma ambazo wanapata. Kwa hivyo tunahimiza wananchi wote wajitokeze kwa wingi ili waweze kujiandikisha kwa Social Health Authority.
We've brought MTRH into Ivugwi Primary School. Every service that you would need in MTRH, usiende MTRH, kuja tu hapa. Sisi tuko hapa fully equipped to offer every service. Surgery peke yake ndio tutakuweka kwa ambulance tukupeleke MTRH, lakini hizo vitu zingine zote tunakufanyia hapa. We will be in this sub-county until Friday.
Baadhi ya wakazi walionufaika wamempongeza mbunge huyo wa Likuyani kwa kuleta huduma hiyo ya matibabu ya bure.
Tunashukuru, hatujawahi kuona mambo kama hii. Tunashukuru.
Nimepata matibabu, hata mimi mwenyewe nimejiandikisha kwa SHA. Tunakushukuru Innocent Mugabe.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Tuelekee kule Busia ambapo katika juhudi za kuwaepusha vijana dhidi ya kupotoka kimaadili hasa msimu wa sherehe za Krismasi, mamia ya vijana katika eneo la Butula wamejitokeza kushiriki maonesho ya talanta yaliyoandaliwa katika kanisa Katoliki la Bwaliro, wadi ya Lugulu, ambapo wamepata fursa ya kudhihirisha talanta mbalimbali. Ni kama anavyotupasha sasa Jeremy Omondi.